Maloito nanu amu ore apake peepuoi peesiri nemayiolo entoki naatiakaki ake mayiolo nkarn amaniki eunoo amu mayiolo. Ai matii tayari paalo amu ore apake peesiri nematii apake tayari peesiri metaa itu apake nanu aalikini.
Watu walioko hapa ndani wanapotoshwa, wanaambiwa kule hakufai, lakini hawajawahi kufika kule wakaona maisha ya watu kule. Lakini pia kuna ndugu walioko kule ambao wanawasiliana na hawa. Sasa iko hivi, ukienda ukipewa eneo lako likawa la kwako, ni la kwako. Hapa uwezi ukawa na eneo likawa la kwako. Kule unaweza ukafanya maendeleo yako binafsi, ukalima. Hata kama unataka kuuza upate fedha zako ukafanye biashara zako zingine, unaweza ukauza kwa sababu tayari ni eneo lako, umebinafsishiwa na serikali. Siku zinaenda, miezi inaenda, miaka inaenda, watu wanatakiwa wajue kwamba maisha yanabadilika, kwa sababu hapa ni mali ya Watanzania wote.
Hakuna mtu hata mmoja ambaye analazimishwa kuhama, ni hiari. Sasa kumekuwepo na uelewa kidogo, ndio maana imesababisha zoezi hili kuwa gumu. Lakini kadri siku zinavyokwenda wananchi wanaelewa, wananchi wanaanza kujitolea, na sasa wananchi wengi wanajiandikisha, wanataka kuhama kwenye awamu ya pili. Awamu ya pili serikali imejipanga, na kati ya mambo ambayo serikali sasa hivi inafanya ni utaratibu wa ujenzi wa nyumba, kwa sababu lengo letu, ndugu waandishi wa habari, ni kwamba hatutaki kumhamisha mtu kwenda kule bila kuwa na nyumba, na lengo la kumpa nyumba ni kuhakikisha kwamba huyu mtu anakuwa na maisha bora tofauti na huku ndani ya hifadhi. Tuna huku umiliki ardhi, kule unamiliki ardhi. Ukifika kule, huku hata kama una nyumba ya nyasi, kule unapewa nyumba ya kudumu ambayo ni nyumba ya block zenye room 3 na eneo kubwa. Na hii nyumba imejengwa kwenye ekari 2.5. Una uwezo wa kujenga boma, unaweza kujenga nyumba hata zaidi ya 3 4 unavyotaka wewe mwenyewe mkuu wa kaya. Sasa awamu ya pili ya zoezi hili tunategemea sasa kukamilisha maandalizi mwezi huu, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa nyumba, na tunategemea kujenga nyumba 5,000 kama Mheshimiwa Waziri alivyosema. Na baada ya ujenzi wa nyumba, awamu ya pili ya kuhamisha watu tutaendelea nayo.